Naye kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka amemtaka Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja kuwajibika kuhusu visa vya utekaji nyara. Kalonzo amezungumza huko Luanda katika mazishi ya babake spika wa zamani Kenneth Marende.
Jameni, mnataka tuamini Bwana Kanja kwamba ati watu bado wanajificha na wanajua haki yao ya kikatiba? Ni vizuri tuambiwe ukweli kama watoto pia waliuawa kwa mikono ya polisi. Tunataka na sio Kenya, dunia nzima. Hata waziri wa mambo ya nje wa nchi ya Marekani, ambako juzi wamefanya maajabu yao, wakamchagua President Trump. Ni ile nasema hewa inabadilika kila mahali.
Asidhubutu kuongeza ushuru ama kurudisha Finance Bill 2023. 2024 Finance Bill, our Gen Zs died. There can be no higher betrayal than the betrayal of the 60 young people who died because of the Finance Bill 2024.
Wakamba wote, Kalonzo Musyoka akisema left ni left, akisema right ni right. Lakini hapa Luhyaland kuna mwanaume anasema left na left wafate. Hata Musalia huyo anaweza kweli? Hata Wetangula anaweza kweli?